Viva viva Micheweni, viva! Viva viva vijana, viva! Viva viva wazazi, viva! Viva viva UWT, viva! Aluta! Aluta! Mapambano! Mapambano! Uchungu wa mwana! Uchungu wa mwana! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu mjumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa na naibu waziri wa Fedha na Mipango, baba yangu Hassan Chande, ndugu katibu wa CCM mkoa wa Kaskazini Pemba, kakaangu Masosi Nganga, mwenyekiti wa CCM wilaya Micheweni, mzee wetu na mjumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, baba yetu mzee Rama, mheshimiwa mkuu wa wilaya Micheweni, katibu wa CCM, katibu mwenezi, ndugu viongozi wenzangu wa wilaya Micheweni wa chama na jumuiya, assalamu alaikum. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Apigwe adui apigwe! Apigwe adui apigwe! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu mjumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, leo nimesimama hapa kama mwenyekiti wa Umoja wa Vijana mkoa wa Kaskazini Pemba kusema machache, lakini kusema kwa niaba ya vijana wa mkoa wa Kaskazini Pemba. Ndugu Mneki, kwanza ni kushukuru kwa kualikwa na ukaalikika. Hii inatuonesha jinsi gani ni kiongozi unayefikika. Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema wama yashkuru nas la yashkurullah. Kama utomshukuru Mwenyezi Mungu, kama utomshukuru mtu basi utomshukuru Mwenyezi Mungu. Ndugu Mneki, mimi nikushukuru sana. Umekuwa nguru wetu wa kutosha, hasa kwetu Umoja wa Vijana. Tukitamani ya kusikia harufu ya nguru basi tunakuchoma wewe ndugu Mneki, na kweli unachomeka. Hii mnyonge nyongeni, lakini haki yake apewe. Ndugu Mneki, tunakushukuru sana, unafikika na unaalikika. Tunakuomba sisi Umoja wa Vijana na chama kwa ujumla usituchoke, badala yake uendeleze na uendelee. Lakini jambo la pili ni washukuru viongozi wetu wa chama mkoa wa Kaskazini Pemba kwa jinsi mnavyoendelea kutulea Umoja wa Vijana. Tumepata malezi ya kutosha sana, yaani ni jumuiya ambayo inalelewa kama yai. Tunawashukuru sana sana katibu wetu wa CCM mkoa wa Kaskazini Pemba, tunakushukuru kwa niaba ya vijana mkoa wa Kaskazini Pemba. Lakini kipekee kabisa kwa kuwa niko wilaya Micheweni, nikushukuru mwenyekiti na kamati yako ya siasa wilaya Micheweni. Mnafanya kazi nzuri sana, lakini mmeifanya kazi ya kunilelea viongozi wa Umoja wa Vijana wilaya Micheweni. Najua sisi vijana tumeumbwa kukosea, basi pale wanapokosea mnaenda kuelekeza na hamwaadhibu. Nawashukuru sana kwa hilo. Lakini kipekee kabisa niwashukuru viongozi mlioko hapa na mliopata fursa hii. Niwaambie ndugu zangu, hasa vijana, ni fursa adhimu na adimu sana. Wako wenzetu ambao wanatamani kuipata hii fursa, na wako wenzetu walitumia miaka 5 bila ya kupata fursa hii. Sasa leo sisi kama vijana na viongozi, na ndugu mwenyekiti, ndugu Mneki, nikwambie, nimeangalia katika utambulisho, nimeona nusu ya viongozi ni kundi langu vijana, hata hao wa chama, hata hao wa wazazi. Niwapongeze sana vijana, mmetumia fursa kweli kweli, mmeniheshimisha sana mkoa wa Kaskazini. Ndugu viongozi, niwaombe, tunaenda kuwasilishiwa mada, tuwe wazuri wa kusikiliza na kufanyia kazi. Chama chetu kina viongozi weledi sana na wanatutegemea sana viongozi, hasa sisi vijana. Chama chetu, Chama cha Mapinduzi, hasa mkoa wa Kaskazini Pemba, tunataka tuende na wakati. Tunataka tuwe na viongozi ambao muda wote ukiwataka kuwatuma wanatumika, lakini wao wenyewe wao weledi wa kufanya kazi za Chama cha Mapinduzi, lakini wawe wa kwanza kushirikiana na chama na serikali hii. Sasa niwaombe ndugu zangu, tunaenda katika mafunzo, lakini niwaombe kitu kimoja, tuendelee kushirikiana, tuendelee kuelekezana, badala yake tusiwe watu wa kugongana gongana. Kama tulikosana kwenye uchaguzi, tulikosana kwa mambo mengine, kipindi cha uchaguzi kimepita. Kazi iliyobakia ni kazi moja tu ya kujenga Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kaskazini Pemba. Kwa hiyo sisi kama vijana wa mkoa wa Kaskazini tuko tayari kushirikiana na makundi yote yanayounga mkono Chama cha Mapinduzi, lakini yanayounga mkono serikali ya Chama cha Mapinduzi. Tuko tayari kushirikiana nao wakati wowote, lakini hatutakuwa tayari, ndugu mwenyekiti, ndugu Mneki, utusikilize kwa makini hapa, hatutakuwa tayari kwa mtu yoyote tutakaye kumuona anaendeleza makundi.
Like